Mimi katika dhambi ambazo sitaki zinipeleke motoni ni dhambi ya uongo. Yaani swala mimi siwezi kukaa hapa nikasema swala la kula shuleni swala lazima. Hilo ni agizo la Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba watoto, na ni jambo la kitaalamu kwamba mtoto akifundishwa akiwa ameshiba anaelewa zaidi kuliko akiwa na njaa. Sasa namna gani linafanywa? Sasa huo ni mchakato mwingine. Unaona? Na ndio maana tuna mambo ambayo tumekubaliana tuyafanye, mambo ambayo tumekubaliana tuyafanye baada ya uchaguzi. Tumekubaliana ikifika cha kwanza baada ya uchaguzi ni kuhakikisha tunakaa vikao mashuleni. Shida yetu tunayo sisi wazazi, vikiitwa vikao mashuleni hatuendi kwenye vikao. Twendeni kwenye vikao mashuleni, twendeni tukajiamulie wenyewe. Sisi tunao mpango wa kwenda kupunguza gharama zile za hizo za chakula, lakini hatuwezi kufanya wenyewe, ni lazima vikao vikaliwe. Sasa kikao kikiitwa, wanakuja watu 20, wale watu 20 nyinyi hamji kwenye vikao, mnakuwa mko bize. Kwa hiyo tuacheni ubize. Tukiacha watu wakaenda wenyewe kwenye vikao, wanakwenda kutupangia, wanakwenda kutuamulia, yaani mwisho wa siku ndo tunabaki kuwalalamikaji. Kwa hiyo tujitokeze kwenye vikao ili tupange pamoja, tuamue pamoja. Mimi naamini tukikaa pamoja tutapata suluhu. Kazi ambayo tumekubaliana na mbunge, kazi ya kwanza ni kwenda kukaa vikao na walimu wakuu na halafu ni vikao vya wazazi ili kuhakikisha tunapunguza gharama. Hiyo gharama umeizungumza ya chakula, lakini kuna gharama mtihani, mtoto afanya mitihani kila siku kila siku kila siku. Maana utafikiri mtoto anasomea mitihani baada ya kusoma masomo ya kawaida. Unaona? Lakini pia sisi ni wazazi. Sisi wazazi tunaweza tukafika sehemu tukasema bwana, sisi watoto wetu tutakuja kuwapikia wenyewe. Sisi wazazi tuko 100, tunajipanga 10 10, wao watapika Jumatatu au Jumanne au Jumatano, mwisho wa siku gharama itakuwa imepungua. Na kuua siku moja kwa ajili ya mtoto wako saa nyingine, na pia unakwenda unapata na thawabu. Unajua haya maisha tunakaa haya, tufanye kazi, lakini pia na kazi za Mungu pia tufanye. Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu, tukimkisikia uchaguzi umekwisha, tunakwenda kwenye vikao, basi tuhakikishe tunaitana, tunakwenda ili tuende tukaamue. Usipokuja kwenye kikao utakwenda kuamuliwa. Ni afadhali useme alafu kwenye kikao ukataliwe, kwa sababu ukishasema tayari utakuwa umeingia kwenye kumbukumbu. Bwana, hili linatokea linaharibika, lakini kuna mtu aliwahi kuchangia hili. Na kwenye bahati mbaya kwenye kikao kuna upo mfumo wa wengi wape wachache wasikilizwe. Kwa hiyo tukiwa wachache manake hoja zetu hazitashinda, lakini tukiwa wengi hoja zetu zitapita. Kwa hiyo twendeni kwenye vikao tukasimamie haki zetu, tukasimamie malengo yetu, lakini mwisho wa siku lengo letu ni moja, kuhakikisha watoto wetu wanasoma.